Sadaqallahu.
Shehe wa wilaya ya Mbeya Rashidi Msigala amempongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Bi Erica Yegella kwa kuandaa hafla ya iftari na dua ya kumwombea afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni mkurugenzi mtendaji wa kwanza kufanya hivyo katika halmashauri hiyo.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu umjalie mama yetu, umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, umjalie afya njema, umjalie uongozi uliotukuka. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin, umuondolee maradhi, umuondolee matatizo aina mbalimbali, muepushe na mabalaa ya kila aina. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin, umlinde na umkinge popote anapotembea, popote anapokwenda Rabbil Alamin. Jalia kheri katika matembezi yake, jalia nuru katika matembezi yake, kwa uwezo wako na ukarimu wako Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin, umjalie yeye pamoja na wasaidizi wake wote wanaosaidiana kazi hii, wafanyie wepesi katika shughuli zao ya Rabbil Alamin, waweze kuongoza kwa amani na salama. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin, wewe ndio unaosema niombeni nitakujibuni. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tukubalie maombi yetu katika hili ya Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalia nuru katika maisha yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin umpe nuru katika maisha yake pamoja na kabinati yake ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako na ukarimu wako ya Rabbil Alamin, utujalie kila la kheri katika maisha haya tunaishi hapa duniani ya Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin utuondolee pia na sisi maradhi ya Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin umjalie mama yetu huyu kwa uwezo wako ya Rabbil Alamin aendelee kuongoza kwa amani na salama ya Rabbil Alamin. Umlinde na umkinge na maadui shetani ya Allah wanaomtazama kwa macho ya fitina, wanaomtazama kwa macho ya hasadi, wanaomtazama kwa macho ya husuda. Umjalie kheri na baraka Rabbil Alamin. Umlinde kwa mbele, kwa nyuma, kulia, kushoto, nje na ndani ya Rabbil Alamin. Jalia kheri na nuru katika uongozi wake ya Rabbil Alamin. Jalia kheri na nuru na baraka katika uongozi wake ya Rabbil Alamin. Kwa uwezo wako na ukarimu wako Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uijalie nchi yetu amani ya Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin uzidishie nchi yetu amani ya Rabbil Alamin. Tuishi kwa amani, amani hii tunaishi ya Rabbil Alamin. Uendelee Mwenyezi Mungu kuidumisha amani hii ya Rabbil Alamin. Tunakuomba jalia kheri, jalia baraka Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unastahili kuomba ya Rabbil Alamin. Wewe ndio ambaye unastahili kuomba ya Rabbil Alamin. Hakuna anayestahili kuomba isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin. Tunakuomba utujalie kila la kheri, utujalie baraka na sisi katika maisha yetu ya Rabbil Alamin. Utujalie Mwenyezi Mungu kheri na baraka katika maisha yetu ya Rabbil Alamin. Lakini pia jalia uchaguzi wetu mwaka huu uende kwa amani na salama. Mwenyezi Mungu jalia uchaguzi wetu uende kwa amani na salama. Kwa uwezo wako na ukarimu wako Rabbil Alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal fakir wa adhabal maradhi wa adhabal fitna wa adhabal hasadi wa adhabal hikdi wa ila nadhara ila wajhikal karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru sana, ikiwa ni mara ya kwanza halmashauri kuwaita Waislamu kuja kupata iftari. Sijawahi sikia Mbeya Jiji kule halmashauri ya Mbeya, yani sijawahi sikia, ndio mara ya kwanza. Lakini pia nikushukuru sana mkurugenzi wetu, dada yetu, mama yetu, kweli wewe ni mama kama alivyosema mwenyekiti. Umefanya jambo kubwa sana. Kwanza ni jambo la kiimani, kuwaita watu wa kada zote, taasisi zote, japo wengine wengi hawajafika, ila wengi wamefika pia. Kutuita si viongozi wa dini, kwanza kuweza kujuana kama hivi, umefanya jambo kubwa. Yaani hapo wewe una malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Bila kujali dini, bila kujali ukabila, bila kujali utaasisi na bila kujali mambo mengine. Umefanya jambo la kiimani na Mwenyezi Mungu akujalie. Mafundisho ya dini yanasema hivi: anasu sawasiyatun ka asnanil mishti, watu wote ni sawasawa, yani watu wote wanafanana, kama vile unavyoona njiti za chanuo, ile chanuo ambayo kina mama mnasukia ile, kama unavyoona njiti vile zilivyokaa, ka asnanil mishti, kama vile meno ya chanuo, zile njiti zake. Watu wote tuko hivyo. Takbir! La fadhila li arabiyin ala ajamiyin, hapana ubora Kwa mtu Mwarabu, au hakuna ubora kwa mtu mweupe juu ya mweusi, hakuna ubora kwa mtu mwenye nacho na asiyokuwa nacho, ila bitakwa. Isipokuwa ubora wetu sisi hapa tulipokaa unapatikana kwa uchamungu wa mtu kwenye nafsi yake. Kwa hivyo mkurugenzi wetu, dada yetu, mama yetu, jambo ulilofanya ni jambo kubwa sana. Mungu akujalie sana, akujalie hatujaiona. Kweli wewe ni mama na umeanzisha jambo hili kiimani, na Mungu akuzidishie kila laheri. Lakini pia ni jambo ambalo la kukusanya watu, ni jambo la thawabu. Kama nilivyosema, unapata kheri nyingi mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu umetukutanisha hapa tu, watu tulikuwa tujuani hapa, lakini watu tumejuana. Sasa kitendo hiki ni kitendo kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kuona kama ni jambo dogo dogo, lakini sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Jambo la kukusanya watu ni jambo moja kubwa kweli kweli, kwa sababu Qur'ani pia, hakuna dini ambayo inataka watu wafarikiane, watu wakosane, watu watukanane, watu wabugudhiane. Hakuna dini ya namna hiyo, haipo. Dini zote zinahimiza amani, zinahimiza upendo, zinahimiza watu washikamane, mshikamano. Qur'ani 3:102, Qur'ani 3:100 na yani Qur'ani ya 3 aya 102. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, shikamaneni katika dini ya katika kamba Mwenyezi Mungu wote, bila kujali kabila au taasisi, kujali si mambo gani, bila kujali, watu wote shikamaneni katika kamba Mwenyezi Mungu iliyonyooka, wala tafaraku, wala msifarikiane, wote kweni kitu hiki, kweni kitu kimoja. Hayo ni mafundisho Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inaitwa Suratul Israi, Suratul Al-Imrani aya ya 102, sura ya 3 ya Al-Imrani. Mungu anahimiza umoja, Mungu anahimiza upendo, na ndiyo nchi sasa leo hii popote pale viongozi wanalia amani, amani, amani. Kila anayehutubia analia amani, analia watu wawe na upendo. Mheshimiwa Mkurugenzi, umefanya jambo kubwa sana la kutukutanisha pamoja. Hili pia linaleta upendo, linajenga upendo. Kwa hiyo hapa sisi tunajengeka kiupendo.
Hafla hii imefanyika jana Machi 18 mwaka 2025 katika ukumbi wa halmashauri hiyo uliopo nje kidogo ya mji wa Mbalizi mkoani Mbeya. Mkurugenzi mtendaji Bi Erica Yegella, ambaye ana siku kama 28 hivi tangu ripoti ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya, amewashukuru waumini wa dini ya Kiislamu waliojitokeza kufanya dua hiyo pamoja na wadau waliofanyikisha shughuli hiyo, maana anatambua kwamba moyo usiokuwa na shukrani haupaswi kuwa sehemu ya mwili wa binadamu.
Yuko mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri na tunao baadhi ya waheshimiwa madiwani kutoka kwenye kata za karibu na akiwepo mheshimiwa diwani wetu mwenyeji wa kata hii ya Iwindi. Lakini ndani humu pia wapo wakuu wa idara na wa viongozi wetu mbalimbali wakiongozwa na shehe wetu. Nimpe shukurani za pekee shehe baada ya kuwasilisha hili jambo kupitia kwa dada Msangi na afisa tarafa wangu hapa, nikawaambia leo tuna siku tukufu ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombee dua njema na afya njema, na Mwenyezi Mungu aweze kumpa umri mrefu kama alivyowatunuku akina Ibrahim. Mimi nimesimama kwa ajili ya kuwashukuru kwa kuweza kuitika katika futari hii, lakini vile vile kuna watu ambao wametusababishia mpaka hii leo tumeweza kujumuika kwa pamoja kwa michango yao. Nianze kumtambulisha kwenu ambaye na yeye amechangia mpaka futari hii imeweza kufanikiwa na dua hili. Nimtambulishe kwenu Kaka Nginga, sijui yupo, naomba asimame popote alipo. Nashukuru sana na kuona upo.
Pia nimtambulishe Mama Moshi na Neli, wote walituunga mkono mara tulipopeleka hili wazo. Naomba popote alipo dada Neli asimame ili aweze kumtambua. Ni mke wa kaka Moshi. Asalamu alaykum. Na mwingine yeye ni mfanyabiashara wa Chunya anaitwa David Mwakajira. Huwa mnaona mabasi ya Mwakajira. Yule na yeye ni jamaa yetu, ameshirikiana na sisi wa Mbeya vijijini ili tuweze kupata iftar hii ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu. Japo yeye hajafika, lakini mchango wake umefika. Lakini kipekee kabisa niombe asimame shekhe wetu wa wilaya na yeye kumpa shukrani kwa mchango wake mkubwa sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwisho kwa umuhimu, nimkaribishe pia mumuone katibu wetu wa Chama cha Walimu Tanzania. Yeye ndio aliyosababisha usafiri mpaka tukafika hapa, na baadaye tukishamaliza futari tutarejea. Naomba katibu kama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mwenyekiti wa msikiti uliopo kikosi cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania kambi ya Karume, Meja Jumayo, naye anasema haya kuhusu mkurugenzi huyo na jambo hili.
Wakati tunakwenda kupata futari, nilikuwa na mwandishi wangu mmoja, rafiki yangu hivi. Yeye alishangaa kuniona mimi niko hapa na mimi nikashangaa. Lakini wakati tuko kwenye mstari wa kupata futari, nilimwambia yani napata kigugumizi, hata sijui shehe wangu ataongea nini au sisi maafande tutaongea nini, kwa sababu tangu mimi nimehamia kutoka Lugalo kuja hapa Mbeya mwaka 2008, wamepita wakurugenzi wengi, wamepita wakuu wa wilaya wengi, viongozi mbalimbali wamepita, lakini hili ambalo mama umelifanya, wallahi kama alivyosema shehe wangu, Mungu azidi, Mungu akupe neema nyingi, baraka nyingi, kwa sababu sijui ulifikiria kitu gani mpaka ukatukusanyisha namna hii, mpaka ukasema Ramadhani hii lazima nikae na Waislamu angalau tufanye. Sio kwa hilo uliosema kwamba la kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, lakini kile kitendo cha kutukutanisha hakijawahi kutokea kwenye wilaya yetu hii. Tunakushukuru sana, tunakuomba kama alivyosema shehe, ikiwezekana labda ikitokea uhamisho kama si wanajeshi inavyotokea wakati mwingine unaupangia kule juu, jamani, msinihamishe Mbeya, tuendelee kubaki Mbeya.
Takbir!
Tumefurahishwa sana na jambo hili. Tuseme kwa wote, amani idumu, kwa sababu ndio lengo letu sisi kama wanajeshi, tupo kwa ajili ya wananchi. Ndio maana jeshi limeitwa la wananchi.
Mwenyekiti wa halmashauri hii Mheshimiwa Mwalingo Kisemba, ambaye amewahi kuwa pia mwanajeshi, anasema
Askari kwa askari niwaambie tu kwa lugha ambayo wengine hawataijua, na mimi ni Chale Papa Lima. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kufika hapa. Sisi wote hapa tulipo tuondoke na neno la amani. Mwenyezi Mungu ametujalia, ametuazima uhai ambao tunao. Wako wengine leo hii hawajaendelea kuwa hai. Wako wengine asubuhi walikuwa hai, lakini kufikia sasa hawako hai. Si tumshukuru Mwenyezi Mungu sana na tumwombee rais wetu vema kila wakati na kila siku, ili aweze kutuongoza vema kwa hekima zake alizopewa na Mwenyezi Mungu, lakini na kwa sababu na yeye ni mcha Mungu, Bila shaka atatuongoza vizuri. Sasa na mimi niungane na mwenzangu pale kwamba Mama Samia
Mitano tena.
Sijasikia Mama Samia
Mitano tena.
Hii ni Nyikani TV na langu jina Gordon Kalulunga.